Sauli akapata shida. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia hasara ya kunyemelewa na roho mbaya katika maisha ya Mkristo. Ndani ya dakika hizi tutaangalia hasara ya roho mbaya. Tutaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 16 na mstari wake ule wa 14. Biblia inasema maneno haya: basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Nao watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa, roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Basi watafute mtu aliye stadi wa kupiga kinubi.